Keki inakatwa jamani, hata vigelegele, shangwe, nderemo, vifijo. Asante, asante ndugu mgeni rasmi. DJ tulia, tuliza mzuka. Ndugu mgeni rasmi, keki ya kwanza, pande la kwanza. Kwa heshima na taadhima, sisi ni watoto, tuna baba yetu ambaye ni mlezi wetu, anaitwa Juma Abdul Mluya. Huyo ndo katulea tangu tuko wachanga mpaka tumefika juu. Naomba usimame upewe pande la kwanza la keki.
DJ. Jamani, katibu huyu ambaye unaniambia nimlishe keki ni mlezi wenu. Mimi huyu ni kaka yangu.
Ala, mwana kaka yake, piga kelele.
Huyu ni kaka yangu. Tunatoka kijiji kimoja kule kwetu, sisi sote Wanyamwezi. Kwa hiyo huyu bwana ni wa nyumbani kabisa. Yaani kwao mimi ni barabara, tunatenganishwa na barabara na nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni kaka yangu bwana, nafurahi kumlisha keki. Kumbe ni mlezi hapa, uniambii bwana. Haya, naomba nimlishe keki bwana.
Asante, asante, asante. Jamani, pande linakwenda hilo. Hii keki kila mtu anataka ale hapa. Sio wewe mlikula keki yenu wenyewe, a. Kila mtu ale keki. Asante, asante ndugu mgeni rasmi. Kwa heshima na taadhima katoa na kofia. Asante. Makofi jamani. Kala keki. Yeye nampa maiki sasa anatuambia. Wanaye anaendelea kutulia. Katulia tangu tuko wadogo. Sasa tumekuwa, sasa tuna mbawa. Tunaleta mpaka saa hii na wasanii wengine. Kwa hiyo tumekuwa. Sasa kama tumekuwa, anatupelekaje wanaye? Anatupelekaje wanaye? Atuambie anatufikishaje kwenye nchi ya ahadi? Karibu, karibu baba mlezi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katibu, oh, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Katibu, wakati unaingiza msanii ulisema unafanya surprise. Sasa nimeona surprise nyingine. Sasa kwa sababu ni surprise nyingine na mimi nitaenda nayo ki surprise kama jinsi ilivyokuja. Lakini katibu, umesema kwamba mimi ni mlezi, na ni kweli ni mlezi. Na nashukuru pia mgeni wetu rasmi, wanaolelewa wapo. Nadhani na wewe umeona. Sasa na wewe umesema umedeclare interest ni mdogo wangu. Kwa hiyo kumbe tumekuwa walezi wawili. Lakini na mdogo wangu mwingine, kwa maana ya mdogo wangu kabisa. Alafu sio mbaya kwa sababu mwanafunzi wangu pia katika medali tulizonazo. Lakini ni mwanangu pia. Hivi Kumbilamoto yuko wapi?
Kubila mheshimiwa meya.
Yes.
Jamani, kelele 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 kidogo, kelele kelele kelele. Patatosha huku kweli?
Omari Kumbilamoto.
Patatosha huku? Tubadilishe box eh?
Omari Kumbilamoto ni meya wa jiji Dar es Salaam, ni diwani wa kata ya Vingunguti, ni rafiki wa mdogo wangu sana. Kwa hiyo na mimi ni kaka yake pia. Ni kaka yake wa ushauri toka alipoanza safari yake ya kisiasa mpaka leo. Na niseme tu wazi, hajawahi kunivunjia heshima. Lakini niseme wazi pia, amekuwa akitenda haki kwa wanavingunguti Na kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Siku moja natamani uwe mbunge. Sema amina. Maana hizi ni dua na maneno ya wahenga huwa hayaanguki chini. Sasa basi, kwa sababu muda ulikuwa mfupi, leo nitaanza. Nitatoa dola 50.
Makofi jamani, makofi, makofi, makofi.
Na kwa sababu ni mlezi, tutaendelea kama jinsi utaratibu wetu ulivyo. Ili siku nyingine wale wanaitwa nani mnaita? Makolo eh?
Makolokolo.
Makolokolo eh?
Makolokolo.
Wakipita hapa iwe kama jeshini. Unajua jeshini huwezi kupita ovyo ovyo, unapita kwa adabu eh?
Ni kweli.
Wao wakipita hapa wanapita kwa nini?
Kwa adabu.
Kwa adabu, na tutawafundisha adabu.
Asante.
Na msanii wetu katuambia tuko vizuri eh?
Tuko vizuri.
Kwa hivyo hilo nitaanza nalo. Halafu tutaendelea kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotujalia, atupe afya. Tutaendelea kufanya vizuri na vizuri zaidi. Na nafikiri wakati mwingine ndugu wangu ukituletea kombe tena zuri zaidi katika staili nzuri zaidi, na sisi hatutakutana hapa sasa. Tunaweza kufikiri kukutana Serena Hotel.
Bwana.
Tawi la Vingweta ili tukashangilie. Kwa hiyo rai yangu kwa wanayanga, wale ambao hawajawa wanachama waje tawini wajiunge, wale ambao hawajamalizia michango ya kadi waje. Tunahitaji kuwa familia kubwa kubwa kubwa. Sisi Vingunguti wanayanga ni wengi kuliko Simba. Wengi sana. Sasa tuonyeshe ule wingi wetu basi, tusirudi nyuma. Maana hata leo mmenisikitisha kidogo. Nilikwambia nilikuwa natokea Zanzibar, nimekimbia kwa ajili ya shughuli hii na nikaja kukupokea. Lakini mapokezi kidogo, hebu sijui tubadilike.
Asante.
Natamani turudie tena hili zoezi siku nyingine ili tufanye vizuri zaidi.
Sawa.
Ili mheshimiwa anapoenda sehemu nyingine awe anawaambia hivi, nendeni mkajifunze kule Vingweta.
Wala nyama.
Asante sana. Naomba niende kwenye utekelezaji mheshimiwa.
Chukua 2300 mara 50. 2300 mara 50. Asante, asante, asante sana. Asante sana. Asante sana baba yetu mlezi. Asante sana. Naomba ukae. Basi naye naomba atuambie keki ya mabingwa hii atailaje, lakini kwanza aonje ladha ya keki ya mabingwa. Hii keki unajua inaongeza uhai. Yaani inaongeza uhai. Na pia ni mwana Yanga. Makofi jamani. Bwana mheshimiwa anajilamba, hii keki sio mchezo. Karibu mheshimiwa, tuambie chochote. Tuambie chochote, karibu sana.
Wananchi, wananchi,
Yeah.
nilikuwa nateta hapo na kakangu Mpondi ambaye ni katibu wa Yanga tawi la Buguruni. Nikamwambia hapa bwana, tumevamiwa. Msemaji ni mwanetu. Haya, katibu mkuu wa DP kakangu Mluya naye ni mwanetu. Unajua sisi Wazaramo Wanyamwezi ni wanetu, si ndio eh?
Ndio.
Sasa na mimi pale nitafanya kitu gani ambacho cha kumzidi mdogo wangu Mluya? Mheshimiwa msemaji wa klabu ya Yanga kakangu Bumbuli, mimi niseme jambo moja tu. Wanyamwezi TV wameweza kuziona Dar es Salaam, kwao hawazijui. Sasa mimi niseme jambo moja tu, nikusumbue tena. Siku ya Alhamisi nataka nikabidhi TV ya thamani ya 400,000 hapa. Nataka vile vile nikabidhi kikamuzi cha Azamu ili wamuone Mayele. Maana yake mimi utakuwa ni mchango wangu mkubwa sana, na natumaini kabisa Wanyamwezi na Wasukuma watakuwa wanakuja kushangaa kuangalia TV hapa za mpira. Asante.
Asante jamani. Bwana. Tunafungiwa Flat TV pale ya 400,000, inchi 42 hiyo. Makofi jamani kwa mheshimiwa. Basi baada ya hapo